Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni kutupitia tumekutana pepa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na bifu ambalo siku ya jana liliweza kuibuka kidogo, mgogoro mzito sana kati ya mwanadada Nandy pamoja na uongozi wa Wasafi Media. Nandy akilalamika wamekuwa wakimbania, wamekuwa wakimfanyia vitu vya ajabu kwenye vitu ambavyo anavifanya ambavyo ni positive hawamzungumzii, lakini ikitokea kuna changamoto yoyote, akakumbushia kuna kipindi fulani ambacho Gigy Money aliweza kufanyiwa interview na pale Wasafi Media, akawa anaongea mambo mengi kuhusiana na Nandy, akamchafua mara ni mchawi, alinidhulumu vitu vingi, lakini anakwambia nimetoa msanii wangu Ayami, lakini sijaona sapoti ya Wasafi Media wakinisapoti, wakitumia nguvu nyingi kunipromoti, lakini kwenye kitu chochote ambacho ni kibaya kwangu kidogo tu wao wanakiongelea kwa ukubwa sana. Sasa Team Zari bana wamekuja kuposti hapa picha ya Nandy, lakini pia wakaposti picha ya Diamond Platnumz, na wao wakasema kwamba wanamuunga mkono Nandy kwa sababu Diamond ni mtu ambaye inaonekana kabisa ana roho mbaya. Hao ni Team Zari, mashemeji zake na Diamond wanasema kwamba Diamond inaonekana kabisa kuna kitu ambacho huwa anakifanya, kwa sababu kama Harmonize anasimama kwenye media anasema kwamba anabaniwa na Diamond kwenye baadhi ya vitu vingi sana. Alikiba pia anasimama ashatengeneza chuki na Diamond kwa kusema kwamba mwamba huwa anambania. Nandy pia anatoka na kusema kwamba Wasafi wanambania, kuna baadhi ya vitu wanambania. Licha kuwa kuna watu wamekuja wakasema kwamba Diamond ni mtu ambaye media zote za Tanzania ziliweza kusimama na kuacha kumsapoti, hazikupiga nyimbo za Wasafi, lakini Diamond alisimama akavumilia mateso yote akapita. Leo hii Nandy nyimbo zako zinapigwa Wasafi, bado unasema kwamba ile media inakubania, media si ina roho mbaya, media inakufanyia vitu vya ajabu. Kwa kuna watu ambao wamesimama na Diamond, lakini pia kuna watu ambao wamesimama na Nandy. Team Zari wao wamesimama na mwadada Nandy. Baada ya kuposti picha ya Nandy wakaja kusema kwamba mimi leo nipo na Nandy, mimi leo nasimama na Nandy. Diamond ana roho chafu sana. Kama mlikuwa hamjui, huyu baba ana roho chafu mno. Mimi leo nasimama na Nandy kwa sababu inaonekana kabisa Wasafi kuna vitu ambavyo wanavifanya sio vizuri, wanabania watu. Kwa nini wao tu? Kwa nini kila siku walalamikiwe wao? Inaonekana kuna vitu haviko sawa. Wasema kwamba bati mimi nimeyasikiliza hayo maongezi na kusema ukweli hakuna ubaya wowote uliosemwa. I think Nandy hakuelewa vizuri huo mjadala. Akae tu chini tena asikilize na atajua hakukuwa na ubaya wowote. As much mimi Diamond huniboa at times, but Nandy alimisinterpret hii issue, akaichukulia kwa jinsi ambavyo yeye ameichukulia. Huenda alikuwa na chuki za nyuma akazichanganya na hii za sasa, ikaonekana wanamuongea vibaya wale watu. Lakini kiukweli mimi nimesikiliza, sijaona ubaya wowote kwa watu ambacho wamekifanya uongozi wa WCB. Kwamba mbona basi hawaposti kazi, mbona basi hawaposti kazi zake na mambo yake makubwa anayoyafanya, kama kweli hawana ubaya? Kama hawana ubaya, kwa nini wasimsapoti kama media? Wasema hapo siwezi jua kwa nini, lakini nimeongea kuhusu mjadala uliomfanya Nandy akakasirika. Nandy akakasirika kwa sababu ya mjadala ambao umeuzungumza, lakini ukiusikiliza vizuri hauna ubaya wowote. Wasema kama kweli umeelewa mjadala uliomkasirisha, usingesema hakukuwa na ubaya wowote. Hakuna kitu kinauma kama mtu ambaye ulikuwa na ukaribu naye, mnawasiliana naye na kukupongeza, alafu jambo hilo hilo alilokuwa akikupongeza mkiwa wawili anakwenda kuliongelea kwenye media in term of negative. Kwa kweli kwa chombo kama kile wanazingua sana. Mimi nasema nasimama na Nandy. Nandy yupo kwenye haki, Wasafi wanabania watu. Wasema angekuwa wanamwongelea pia kwenye mambo mazuri na kumpongeza kwa kutumia hiyo media. Nandy sio mtu wa kujibishana kwenye media. Ukiona amefikia kuongea wazi kwa uchungu, jua amechoka na kuna mengine mengi nyuma ya pazia ambayo huwa yanaendelea, ila ameamua tu kukaushia. Wasema hata mimi niko side ya Nandy kiukweli. Nandy kuna vitu ambavyo wanamfanyia, wanambania, ila ameamua tu kukaa kimya na hataki kuongea.
Lakini ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea sio vizuri. Kuna vitu ambavyo vinaendelea sio vizuri kwa upande wake. Kwa sababu kwamba Nandy na Billnass, Nandy na Billnass anampinga kwa maneno kupitia migongo ya watu. Mbona kaanza muda, ameanza kushedi kuanzia renji ya Nandy. Alimtuma Juma Lokole akaandika hadi kwenye kipindi akaongea, walimpuzia Juma wakafikiria yeye kaandika kozi ni mbea. No, ni kazi ya Diamond. Na sasa masili yao yote yanatoka. So Billnass na wewe umejipeleka kwa Diamond kuomba kolabo. Hivi ni Wasafi tu ndio kila mtu lazima afanye nao kolabo? Halafu unaambiwagwa mkitaka kufanya kazi na sisi msifieni Diamond. Ujinga mtupu. Mbona Billnass na Nandy mko poa na mnajitosheleza, na acheni kuwa kujipendekeza na kuwa machawa wa Diamond. Diamond ana kitu chochote cha kuwapa nyie. Nyie ni wasanii wakubwa, pambaneni nyie kama nyie. Mmejitengenezea brand yenyewe, brand yenu, na mmekuwa kimziki, na hakuna haja kwanza kutafuta njia za kutokea wakati nyie pia ni wasanii wazuri, mnaimba, mnajua mkuandika. Kwa nini msifanye tu mziki wenu na sio kujipendekeza kwa Diamond ili muonekane na nyie ndo wasanii ambao mmetajwa? Kikweli kwa upande wangu mimi sioni kabisa kama kuna sababu yoyote ya wasanii hawa kuanza kulialia. Kama unafanya mziki, fanya mziki tu. Kama unapendeza, kama unafanya kila kitu, wewe fanya. Lakini ukweli ni kwamba hawa watu wanachuki, hawa watu wako vibaya sana. Mimi sijapenda Diamond na watu wake, anashindwa kuwaonya waache, lakini yeye anakuwa ni mtu wa kwanza, anakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuonyesha chuki za waziwazi. Kikweli mimi nachukia sana kuona mambo kama hayo yakiendelea. I hate this. Kwa sababu Diamond ndo zake hizo mambo. Diamond ndo zake hizo mambo, anafurahia kweli kweli kuona watu wanaweweseka. Wasanii wenzake wanamnyenyekea, ndo issue zake anazozitaka siku zote, yani ndo vitu vyake ambavyo anataka vifanyike. Jamani, hao ni mashabiki wa Team Zari wakijaribu kuelezea mawili matatu kwa kile ambacho wanakiona kwamba jamani, sio vizuri Diamond anachokifanya, kwa sababu inaonekana kabisa hizi chuki ndo anazipenda, hizo chuki ndo anazitaka. Mambo ni mengi, muda ni mchache bwana. Sijui una maoni gani? Weka mtoka hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me.